Family ya Raila ni familia yangu na wamekuwa leo, nilikuwa na celebrate hiyo kwa sababu ya hii ndio birthday ya kwanza imenipata kama baba yuko. So mama aliniambia niende anikatie keki, nitafute mali juu alikuwa busy jana, akaniambia nitafute mali ninunue keki then anini keki alafu niende anikatiwe huko. Ilikuwa niende kwa nyumba, alikuwa anataka ifanywe huko Karen, but juu ya birthday yangu ni leo, nikasema tu wafanye hapo kwa nini kwa kampuni huko, kwa ofisi, yake huko.
Karibu na mtaa. Kampuni yake.
So ni familia yangu na ni familia ambayo nimekuwa nayo since 2013 mpaka leo, ni miaka ngapi? So mimi ni mmoja wa hiyo family. Anaweza kosa kukuwa mama yangu ambaye amenizaa, Raila hakukuwa baba yangu ambaye amenizaa, but experience na life ambayo nimenini iko vitu mingi nimelearn kutoka kwao na life yangu pia ilipata kuchange kwa close na hao na nimepata kujulikana kwa sababu yao. So mimi mtu ambaye amenisaidia ama mtu amenifanyia kitu siwezi ruka. Mimi si kama wale wanaruka kama Thomas anasema lazima wajue kama we ni nini, hapana. Ama anakataa we kama Petro, hapana. Mimi ni mtu tukisaidiana wewe nitasimama na nitakuwa loyal mpaka.
Lakini ukiangalia hapo kwa ODM, nini Odinga family, Ida, Mama Odinga, Mama Ida anakuwa close sana wewe. Ilikuwaje? Nini ulimfanyia sana ukampendeza hivyo hadi anakutaja na kuita before any statement lazima aseme Gaucho, Gaucho. Nini ulimfanyia sana hadi?
Nilikuwa close sana na msichana wake Rosemary, and aliniintroduce kwa hiyo family in 2013. Na family ya Raila wanapendanga watu wako loyal, na Mama Ida anapendanga mtu wako straightforward, apendangi mtu na ile unasema hapo nitafuti na ile unasema huku, ile unafanya huku nitafuti na ile unafanya usiku. So hiyo ni familia ya Raila wale wanakuanga hivyo. So hiyo nafikiri then iko kitu fulani waliona kwangu, kwa sababu sisi kuwa important kuliko vijana wengine.
Okay.
Na hakuna mtu alikuwa pia close na mimi kama Raila, na hakuna mtu alikuwa close na yeye kuliko Rosemary. Ni vile Rosemary ugonjwa ilikuja na mambo ikaenda nini, but mimi hao watu wawili, mama na baba na hiyo family, hata Winnie hatuko bana, yeye Junior ananipiganga simu tunaongea. So hii ni kitu ambayo ni kukuwa mwaminifu kwa life, kila kitu unaweza soma, unaweza kuwa mwerevu sana, lakini ukikosa wisdom na kujua kuishi na watu ama kuishi na mtu iko shida. So mimi najaribu kukuwa loyal na kufanya yale kitu inafaa.
Loyal. Neutral.
Juu mama apendi watu wanapiga wanawake, mama apendi watu walevi, mama apendi watu nini. Baba pia hakuwa anapenda watu wanapiga wanawake. Ukitaka sana family ya Raila asikie umepiga wanawake, ama wewe ni kijana mdogo ukilewa sana, baba naye wangeshughulika na ulevi yako, lakini mama asikie wewe ni kijana mdogo na unapenda ulevi, alafu unaweza ndafa upige bibi ama mtoto, hamwezi patana. So unajaribu nisikuwe kwa hiyo line.
Okay.
Yeah.
Tumeona kama kuna kitu inaendelea na sijasikia ukiongelea. Gaucho, kuna kitu inaendelea hapa hivi na sijasikia ukiongelea. Salah umeona kama bunge la mwananchi hapa Jacaranda na bunge zingine, kuna story inaendelea where watu wanasema Salah akuwe party nini, deputy party leader wa ODM, na ni kama ni narrative inaendelea inaendelea, na sijui pesa ilitumika mahali ama what's happening, na tujasikia Gaucho ukiongea hiyo story.
Siwezi discuss cha Salah kwa sababu mimi nimekuambia cha Salah nimemjua 2 months. Nimejua Salah 2 months, I think it's 2 months, 2 months juu 1 month baba akufe. So mimi story ya Salah siwezi discuss sana. Nimekwambia niliona Salah, baba aliniambia story yake kidogo. Then nikamwona wakidance na baba kwa meli na nikamwona mali niliona Salah karibu ni ile si, matanga ya the late Dalmas minister Warongo. Then ile siku baba amekufa, tukienda ile siku Oburu anawekwa kama party leader pale Bondo. Hapo ndo na hapo ndo tu change numbers. So mimi ya kusema anaweza kuwa party leader, saa zingine party leader ya chama ingine, si kama ni chama ya ODM, kwa sababu ODM tuko na party leaders, tuko na Simba Arati, tuko pale na kina Gladys Wanga, tuko pale na Osotsi, tuko na Osotsi na tuko na nani pia, sinafikiri Osotsi na Abdul Somad. So sijui hata sijui yeye mwenyewe ni delegate namba ngapi. Kwanza wacha kukua party leader. Sijui Salah ni delegate namba ngapi, kwa sababu tumekuwa na maandamano ya sufuria.
Tumekuwa na maandamano mingi. Baba amekuwa kwa struggle. Ni kijana wa Raila. Winnie nilikuwa namuona kwa struggle. Naona kama baba yake anapigwa tear gas alikuwa hapo. Salah nimemuona sasa karibu kama baba amekufa ndio na rani. So sijui kama anaweza nini, mimi sijui. Siwezi nini juu ODM sasa imekuwa ni kama soko huru. Kila mtu anaweza fanya kitu anataka, anaweza enda kitu anataka, anaweza bonga kitu anataka, anaweza weka mkutano mahali popote anataka. Juu ni soko huru. Bora uko na pesa yako, unaweza ita mkutano. Uko na pesa yako unaweza. So
Ukiwa hapo kwa ODM, watu wanasema ni kama wametenga familia ya Raila Odinga, ni kama wao wamtembelei mama tena, sijui kila mtu ameanza kupiga shughuli zake ODM. Sasa ni kama mama ameachwa kando hiyo, ama kitu kama hiyo.
Ile naweza sema ya kwamba ile kitu inafanyikia na familia ya Raila sasa hii, sikukuwa 1990, 1994 Oginga akikufa. But the same same hiyo kitu ndio inafanyika leo. Si eti ni kitu cha ajabu. Oginga akikufa 1990, 1994, watu wengi walikimbia familia ya Raila.
Walimtoroka, walimwacha.
Walitoroka Raila. Na unasikia kwamba iko mkutano iliwekwa kwa former MP ambaye alikuwa anaitwa somebody, alikuwa anaitwa Phoebe Asiyo. Alikuwa anaitwa Phoebe Asiyo. Phoebe Asiyo.
Songa hapo, songa hapo.
Phoebe Asiyo alikuwa Phoebe Asiyo alikuwa nini? Phoebe Asiyo alikuwa I think former MP. Alikuwa former MP wa nini wa I think Rangwe. Alikuwa huko side za nini? Alikuwa MP wa Karachuonyo. So wakati meeting iliwekwa, wakati Oginga alishakufa, so meeting iliwekwa, wale walikuwa na contest by that time ilikuwa ni Raila na Orengo. Na wale wabunge walikuwa by that time wakienda kuchukua, waking'ang'ania leadership ya Ford Kenya. Hii kitu inafanyika ODM leo.
Ya Ford Kenya. Really happened 1994.
Ilifanyika 1994. So walikuwa wanang'ang'ania Ford Kenya. So wakienda kwa ile mkutano, ile meeting iliwekwa hapo kwa Phoebe Asiyo, walikuwa wabunge 20. So kwa wabunge 20, Phoebe Asiyo aliboycott, hakuvote. Yeye alikataa kuvote. So wale walikuwa pale wakasema hapana, ule mtu hiyo after Jaramogi amekufa.
Hii ni after Jaramogi akufe.
Hii ni
So watu wanapigania leadership kwa Ford Kenya sasa.
watu wanapigania leadership ya Ford Kenya. So wale wakasema hapana, mtu Oginga alikufa kama close naye sana ni Orengo. So wakaenda kwa watu wabunge 20, mmoja ameboycott kuvote, huyo ni huo mama, ikabaki 19.
90. 90.
19, kwa hiyo 19, 18, 17 ilivote Orengo, plus ya Orengo ilikuwa ni 18. Orengo ndiye alishinda. Raila alipata kura moja ambayo ilikuwa yake. Raila alipata, Raila hiyo yake ndiye alipata.
Alijipigia tu ile yako.
Unaona? So leo watu wakienda hizo ma delegates conference, hizo inaitwa, wanaita NDC, na hata kina Winnie wasimame leo haizi pata zingine kura, kwa sababu by that time ile kitu tunafanyika leo ilifanyika ile wakati ya kwamba Moi alikuwa na fund wale walikuwa na kwenda kucontest, na ilitengenezwa ya kwamba Raila Odinga asipate vote.
NDC.
So by that time KANU walikuwa na fund, hawakutaka mtu strong na hawakutaka mtu kutoka kwa familia ya Raila, na the same same thing ambayo inafanyika leo. Pesa Ford Kenya si nani alichukua leo nani ikabakia, ilibakia Orengo na nani na Wamalwa kijana.
So Ford Kenya ikaenda wapi?
Ndio sasa Wamalwa kijana kuja achukue. Unaona? Wale make sure wamefungia Raila. So Raila Odinga akakasirika, akaenda NDP. LDP NDP. Alitoka akaenda LDP.
LDP.
LDP, then after LDP, LDP ndiye akakuja akaitisha by election hapa. Hapa nini hapa Lang'ata.
The first time.
Na alikuwa na vie na mtu alikuwa anaitwa Leakey. Leakey ndiye alikuwa candidate ya KANU. Alikuwa mzungu. Kwa na pesa, alikuwa na umaarufu Dr.
Oh, Dr. Leakey.
Leakey. Raila alirudi hapo na akauma Leakey. Kabla aume Leakey, iko mayor ambayo government walikuwa wanatumia, alikuwa anaitwa Oile. Alikuwa former mayor Kisumu. Yeye ndiye alikuwa anawekwa kupigana Raila, alikuwa na goon huko Kisumu, ilikuwa inaitwa Baghdad. Tulikuwa na Baghdad, tulikuwa na nini huko kwetu, tulikuwa na Kitunja, tulikuwa na Taliban, tulikuwa na nini na ilitwaje, hao watu walikuwa wanatoka side za Soni huko. So Oile alikuwa anatumia Baghdad na nini kufrustrate Raila. Yeye Raila Odinga alikuwa anaweka mkutano Kisumu town, anaweka next ili watu wapigane. So the same thing ambayo narrative ambayo inakuwa na ODM leo ni kitu ilifanyika. So familia ya Raila Odinga si geni na hiyo kitu ilifanyika, but the end of the day ukweli ilikuja ikajulikana na watu. Unajua family naweza kuambia secret ama Wajaluo wanaitanga juogi. Hiyo secret bado iko pale kwa Raila. Odinga ni kubwa, lakini hiyo secret ya nini bado iko huko. So that's why watu walikuja na narrative, oh, mimi nimeota, oh, mimi niliambiwa, oh, mimi nilisema hii ya mwisho. Bibi yake yenyewe ameoa, ako nayo kwa nyumba, hajamuota. Wewe unamuota na wewe ni mwanaume. Unaota Raila akuletea ndoto gani? Wewe bibi yake hajaota yeye. Wewe nayo umelala suba, umelala mahali fulani, unasema bibi ya mtu eti uliota bwana ya mtu. Wewe kweli sasa unafaa tuchunguzwe. Unafaa uchunguzwe. So mimi naweza sema ya kwamba mimi kama mfuasi wa familia ya Raila nitabaki hapo, niko hapo. Na hii haijafanyika hata kwa familia yake peke yake. Yesu Kristo, wakati Yesu alishikwa akisulubishwa, watu kuanzia Petro walimkataa, wakasema Petro aliulizwa, akaulizwa Petro, unajua huu muungwana?
Na alikuwa mori wake.
Petro alisema, ah, huyu hata msiniunganishe na yeye, simjui. Thomas akasema lazima Yesu amuonyeshe mkono. In fact kwa disciples wa Yesu mimi mtu natambua ni Judas, na pastors wanaharibu jina ya Judas ya kwamba Judas ndio mtu mbaya sana kwa Biblia, but hakuna mtu alikuwa mzuri kuliko Judas.
Bado alipiga business yake, alipiga business yake.
Judas hakuuza Yesu. Unajua watu wana mistake Judas eti aliuza Yesu. Judas aliamini Yesu sana, yaani alienda Yesu ametibu Lazarus akiona, amefufua Lazarus akiona. Judas akaona Yesu akitembea juu ya maji. Judas akaona Yesu ametibu ule jamaa macho yake ilikuwa nini? Judas ameona Yesu amebadilishia watu chakula, wamekula mpaka akabeba. So wakati wale walikujia Judas wakamwambia Judas, tunataka Yesu, unaweza tutolea Yesu tuende tumsulubishe. Judas alicheka wale watu akasema, bwana, mnajua mtu mnataka kwenda kushika kweli nyinyi? Yesu ule jamaa amefufua mtu amekufa, ule mtu ametembea juu ya maji, ule mtu bwana, mnipe hiyo pesa nikule tu bure.
Judas.
Ye alikuwa na confidence ya kwamba Yesu hawezi uliwa. That's why alichukua hiyo pesa. Kama alikuwa msaliti, wakati Yesu aliuliwa angejinyonga. Lakini juu alishtuka, kumbe nimepeana huu mtu.
Judas alishtuka.
Alishtuka, that's why alijinyonga. Kama mtu amekupenda hizi, si angekula tu hiyo pesa.
Ukimalizia sasa, tunaingia sasa hii mambo ya 2027 na ukiona vile Ida Odinga amekuongelesha ni kama anataka kwa usimame. Sijui kama umeona kitu kama hiyo. Unasimama wapi?
Sijaona but nitasimama.
Wapi?
Nitasimama MP. Ya kwanza MP, ya pili Senate, ya tatu MCA ni last option kama nitapewa komiti ya maana. Nikisimama MCA nahakikishiwa ya kwamba nitapewa komiti ya planning, nitapewa komiti ya environment, nitapewa komiti na ya budget. Kama watanihakikishia hizo komiti tatu nitapata, then naenda MCA.
Lakini MP ndo nataka.
Lakini mind yangu yote iko kwa MP na Senate. Kwa sababu gani? Nimeona shida yenye naweza tatua. Naweza tatua tu na hiyo 150 million hiyo inapeanwa every year. So MCA niseme allocation unapewa 20 million. 20 million matanga ni ngapi?
Matanga.
Matanga ni ngapi? 20 million watu wamekwama hospitali ni ngapi? 20 million mtu amechoma bibi yake kwanza, kama kijiji watu wamechoma bibi zao na maji ama bibi zao wamechoma hao na maji ni ngapi? Na wewe ndio unaangaliwa.
So 20 million haitoshi.
So 20 million na umenipea MCA na tena hujanipea committee, umenipea committee kama hizi za agriculture, sijui umenipea army participation. Hizo ni committee gani hizo? Unipea committee ya sport. Hizo mimi kama ni hiyo afadhali, but ukiniambia na kwa MCA na unanipea kwa budget, unanipeleka kwa environment, unanipeleka kwa planning, then narudi MCA. Na hiyo ni kitu nitachukua mapema kwa sababu nimekuwa na experience ya 15 years. Yeah, niko na experience ya 15 years na Sidhani nikienda MCA mahali popote in Nairobi, niko na wards kama ngapi? Niko na wards kama saba yenye nikienda nitashinda. Ya kwanza ni hii mahali nimesimama. Ya pili ni Umoja tu. Nikienda Umoja tu nitashinda pia mapema. Nikienda kwa Stanzoni Dono mwapi hapa Savana. Nikienda huko juu, ukienda side za Utawala inaitwa aje Embakasi?
East.
Ah ah, kwa huyu Mkisii Kuondigi, Nyandiga.
Ndio.
Embakasi Ward. Embakasi Ward nikienda nitashinda. Nikienda Sarang'ombe Ward nitashinda. Nikienda Lindi Ward nitashinda. Nikienda Karen Ward, sasa pale unapigiwa na wadosi, wanapiga kura inapigwa watu 10, watu saba umeshinda. Karen Ward nitashinda.
Sasa enda hiyo, enda hiyo, enda hiyo.
Nitashinda. Nikienda kwa kina Westland huko juu, kwa ule Morris. Huko Morris huko inaitwa Mountain View. Nitashinda. Nikienda Makongeni Kaloleni, hii ya Kaloleni Makongeni nitashinda. So niko na wards. Nikienda kwetu nyumbani nitapewa bure. Nikienda Parklands huko kwa huyu jamaa fulani alikuwa ananyoa kinyozi akapewa, hata watu walimpigia kura wa India wamjui, nitashinda. Gatina ward nitashinda. Nikienda ushago kwetu MP nitapewa deni, wataniambia wanipee, then nikishapata nitawalipa.
Hapo ni Migori.
Huko ni Rongo huko kwa ule jamaa anaitwa Buoro.
Rongo.
Huko nikienda mkutano yangu ya kwanza tayari watu washa nini. Hata nitapiga poster za black and white. Juu hataki kuniona full. Aya, Senate pia nikikuja Nairobi tutasumbuana Sifuna, itadepend kwa chama gani. Unaona? So kwa sasa hii sitaki kuongea mambo nitasema, but najua ya kwamba nitakuwa parliament. Hiyo niko na 100 plus 1%.
Tuseme umesimama ODM, tuseme usimame ODM. Sifuna asimame nje ya ODM. Muran for senator. Utamshinda?
Nitashinda. Nitashinda kama UDA, kama coalition ya ODM na UDA wako pamoja na UDA wakose kutoa candidate, nitamuuma.
Nairobi.
Nitamuuma. Unajua Sifuna ametoka Shago. Sifuna hana lugha ya vijana hapa. Sifuna ako poa interview. Sifuna jui shida ya vijana huko chini. Ushaona Sifuna Dandora? Ushaona Sifuna Korogocho? Ushaona Sifuna tangu achaguliwa kumekuja huku? Sifuna jua ashaona mahali popote imechomeka Nairobi ameenda. Ushawahi ona? So ukicompare Senator Sakaja, Senator Sonko na Senator Sifuna, Sifuna ni mdeadly kwa TV yako ukimwangalia usiku. Ushaona wale wanajua kutongoza msichana kwa mzuri na lugha na apeleki msichana out. Yeye anauzia tu wo uzuri, hii nyumba ni yetu, baba yangu ndiye alikufa na akupeleki kwa hiyo nyumba uingie. Hiyo ndio Sifuna. So Sifuna si nini sana, but all in all sasa lazima nimpe respect, ni senator wangu, ni secretary general wa party yangu, but nimesema ya kwamba 2027.